You're bombing like a bomb with Giant Man.
Kuna hizi picha ambazo zimechukua nafasi kwenye mitandao ya kijamii hasa upande wa Instagram zikimuonesha Papa Francis akiwa ametokelezea, na maanisha amedrip, yani kavalia kitozi kifashion zaidi, hasa upande wa ile koti ambalo koti hili linaitwa Puffer coat, liko designed, limekaa kimitindo, afu ukiangalia muonekano ambao Papa Francis ameweza kuonekana nao ni wa kitofauti sana. Unaweza ukahisi kabisa sio kiongozi wa juu wa kanisa Katoliki. Na baada ya picha hizi kuchukua nafasi kwenye mitandao ya kijamii upande wa Twitter na hata Instagram, asilimia kubwa mashabiki waliamini ya kuwa picha hizi ambazo zinamuonesha Papa Francis katika matukio tofauti tofauti ikiwa na mavazi haya ni picha za kweli, lakini hapana. Taarifa za uthibitisho kupitia picha hizi ambazo zimekwisha kuchukua nafasi tangu wiki iliyopita mwishoni kabisa mpaka weekend. Taarifa za uthibitisho ni kuwa picha hizi si za kweli, bali zimetengenezwa kupitia Midjourney, ambapo hii ni artificial intelligence tool ambayo hutengeneza uhalisia wa picha wa mtu fulani akiwa anafanya kitendo fulani ama akiwa amevalia mavazi fulani kama ambavyo amefanya kwa Papa Francis, na kutengeneza uhalisia, yani unaweza ukahisi kabisa kitu ni cha kweli, lakini hapana. Na picha hizi baada ya Midjourney kuzitengeneza wakazishare kupitia Reddit kabla ya kusambaa upande wa Twitter na mitandao mingine ya kijamii. Si mara kwanza kwa Midjourney kufanya hivi, kwani hata wiki iliyopita kuna picha ambazo zilisambaa zikimuonesha Donald Trump aliyekuwa rais wa nchini Marekani akiwa kama amekamatwa na maafisa wa usalama. Kuna picha ambazo zilikuwa zinamuonesha kama anakimbizwa, zingine kama kakamatwa anapambana na maskari. Zile pia zilitengenezwa kupitia Midjourney, licha kuwa kuna baadhi ya watu ambao walianza kuamini na imedaiwa kuwa utengenezwaji wa picha hizi katika uhalisia huenda zikaleta madhara kwa watu ikiwa zitatumika vibaya, ikiwemo kuwadhalilisha watu na masuala ya kingono kama sehemu ya kuwachafua na kadhalika. So picha ambazo zinamuonesha Papa Francis akiwa ametokea katika muonekano wa kimitindo si za kweli, bali ni za kutengenezwa kama uzionavyo hapa. Hata ukitazama picha hizi za Donald Trump unaweza kuhisi ni za kweli, lakini hapana, hizi pia zimetengenezwa licha kuwa kuchukua nafasi na asilimia kubwa mashabiki kuweza kuamini, lakini si picha za kweli. Hii hapa ni SnS Manager. Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.